Mambo vipi? JahSon kama kawaida, hope mko poa, mimi pia niko poa. Kuna uraibu aina tofauti tofauti. Kuna uraibu wa pombe, kuna uraibu wa madawa na kuna uraibu mmoja ambao huo watu huwa wanauchukulia tu poa, lakini ni uraibu mwingine hatari sana. Ukiwa uko addicted to betting, betting ni uraibu mwingine ambao sio mzuri, na ninaongea from a personal experience. Naona nilivyokuja huku Qatar, mimi sikuwa ninajua kuhusiana na betting, yani sikuwa na ujanja wowote about betting. Sijui una bet, sijui unaweka goal goal, unaweka kichwa unasikia mtu amesema nimeweka Arsenal kichwa, ama hiyo game ya Arsenal na Chelsea nimeweka goal goal, ama over 2.5. Hizo vitu nilikuwa sijui kabisa. So nilivyokuja huku Qatar nikawa introduced kwa betting. Kuna Mkenya mmoja alikuwa best yangu sana ya, sasa yeye alikuwa kwa mambo na betting, yani anapenda sana kubeti. Sasa tulikuwa tuko kwa posti moja katika hiyo location ambayo tulikuwa tunafanya, tulikuwa tuko kwa posti moja. Sasa namuona ana bet. Sasa mi namuuliza hiyo betting huwa inaenda vipi na vipi? Ananielezea, ananiambia ukitaka kubeti unafanya hivi na hivi na hivi, unaona. Siku nyingine unaona ame win, amekula, siku nyingine ameliwa, unaona amenyoroshwa vizuri. Sasa siku akinyoroshwa, jamaa anakuwa na stress, yani hata tukiwa tuseme kama tunatoka job sasa, tuko kwa basi, jamaa haongei, ako na stress yani, unaona. Lakini akiwin ama kama amekula mwanzo hapo kwa posti yetu tayari kutakuwa hapakaliki fujo. Akuonyesha hapo amekula kama ni 30,000, ni 20,000. Yeye alikuwa anaweza kuweka to a tune of maybe 10,000, ana bet 10,000, naona. Sasa nikaona jamaa ananionyesha message, "Congratulations, you have won." Sasa mpaka na mimi akaniingiza katika ule mchezo, nika download betting app nikijua sasa pia mimi nitakuwa nakula, naambia sasa wewe zile timu ambazo utaselect venye utaseti wewe na mimi pia nitaseti hivyo. We. Sasa nikaa nina seti venye ameseti yeye zile timu na mimi na seti hivyo hivyo kwa betting app yangu. Aya, nakula. Sasa yule jamaa akaja akarudi zake mtaa, akaniacha mimi eh. Sasa alivyokuwa mtaa tuka lost communication. Sasa ashaniachia uraibu hapa, unaona, ameniachia uraibu wa betting. Sasa ikabidi mimi niendelee kama mimi sasa, unaona. Sasa nikiseti zile odds si maana nilikuwa sina uzoefu ile ya kufanya research nini, sijui kuangalia head to head, yani previous match history, unaona. Sasa ukiweka hivi, umeweka tuseme ni 1000 inaenda, unaweka 500 inaenda. Sasa ikafikia mahali mpaka yani nikaa niko na stress. Ukiweka betting kama hivi haulali vizuri. Tuseme mfano umelala alafu hiyo tuseme kama ni match inachezwa kama ni saa 6 usiku, sasa huwezi kaa mpaka saa 6 usiku ukisubiri match ichezwe uone kama utakula ama hautakula, inabidi walala sababu asubuhi warauka waingia kazi. Nikiamka asubuhi hivi nikiangalia simu hakuna message ya congratulation, najua pesa ishaenda. Unaona? So inakuwa yani ikawa inaniletea ma stress mpaka kuacha nayo sasa nishaingia katika hiyo form sasa ya kubeti. Unaona? Nikaja siku moja nikasema no, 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 no. Hii si kitu ya kufuatilia na nikaacha kabisa. Nikadelete hiyo app kwa simu yangu. Nikawa hata sitaki kusikia story za betting mimi. Mtu akiniongelesha kuhusu betting hata simfuatilia yani. Ndio nikaja nikarealize baada ya kupitia hiyo, nikaja nikarealize kitambo nilikuwa nikisikia watu mtu baada ya game kama tuseme ni Arsenal na Chelsea wamecheza, wasikia mtu sijui amejirusha kwa building, mtu amejinyonga, unaona, ama watu wamepigana, wameumizana. So nilikuwa ninashindwa kuelewa, yani hawa watu inafikia mahali mpaka mtu anajiua sababu ya mpira. Kumbe mpira ni kitu ambao tunaona tu, lakini sasa behind the scene mtu ameekelea bet, unaona, ameekelea kama ni 100,000, hiyo 100,000 imeenda yote, na tuseme labda hiyo pesa aliikopa, unaona. Kuna wengine mpaka mtu unasikia ati amebeti na bibi yake, anamwambia Arsenal ikishinda chukua bibi yangu. So nilikuwa sielewi what causes mpaka mtu anafikia to a point anajitoa uhai. Ndio nikaja nika realize kulingana na ile experience niliyopitia, zile stress, yani hauko at ease, kila saa uko yani roho inadunda tu. Nikaona hii sahii nimejua sababu ya kwa nini watu huwa wanajiumiza ama unakuta watu wanapigana mpaka wanaumizana sababu ya mpira, lakini si ati ni kuwa ni mpira tu hivi hivi, mtu ameekelea a big stake ameekelea na hiyo stake imeenda. Unakuta mtu anaona hako na umuhimu tena wa kuishi, ni heri tu ajimalize. So betting I've come to realize iko addictive na ni one of the silent killers. Inaweza kukuvuruga akili mpaka sasa hata kama wewe umeliwa pesa yako, ukifika kazini hauconcentrate, mabeste zako wanakuongelesha unawajibu na hasira sababu ya ile stress ya kuwa pesa yako imeenda. Unaona? So kama we ni msee wa betting najua unaelewa chenye naongea. No. So mi niliquit kabisa na sahii I don't do betting. Thank God. Until next time, peace. Don't forget to subscribe and like this video.